Januari uchaguzi utaanza wa chama, ambapo kiuhalisia ni ndio uchaguzi mkubwa kuliko ule wa dola. Lakini tunasema wa dola mkubwa maanake tunaenda kushindana na wapinzani, lakini uchaguzi mkubwa wa chama kwa sababu ndio utakaofanya Chama cha Mapinduzi kuwepo madarakani. Uchaguzi ule tukienda tukiwekana, akae Rehema, akae na Fatuma, hatimaye tunakuja kama hivi. Uko tunakokwenda pale kwenye uchaguzi tutaona tu kawaida, lakini baada ya uchaguzi katibu utaita wajumbe mpaka nitumie lugha utakoma, kila ukimwita haji, kila ukimwita, maana yeye mwenyewe hajui nikafanye nini, na inawezekana huyu hata fomu hakujaza, pengine tu siku hiyo atendaye kakaa basi na yule mtoto wa fulani, tukimwita atakuja, hajui maana yake alichofanya, lakini katibu anataka koramu yake ya tawi ikamilike, inaenda hivyo. Maana yake yule hawi kiongozi bora, anakuwa bora kiongozi, maana yake bora aje tu na yeye awemo, lakini sio kiongozi bora. Si umenifahamu?
Sawa sawa.
Na sio kiongozi bora kwa sababu kiongozi aliyekuwa bora muda wowote inapotoka agizo la Chama cha Mapinduzi lazima asimamie kwa namna moja au namna nyingine. Hata kama umefiliwa na baba yako mzazi aidha mama yako mzazi, lakini agizo lako kwenda kwa aliyokuagiza litakuwa liko salama. Na kama kuna jambo la kufanya basi lazima tuseme katibu leo kafiliwa, lakini lazima hapa kikao kilikuwa kiwe kimetimia. Na kama anajua fulani na fulani, nikiwa sipo mie pale ndiye akanikaimie fulani, manake hapa ningekuta mjumbe wa halmashauri kuu ya tawi ndio anakiongoza hichi kikao na sio mwenyekiti, kwa sababu msaidizi wa katibu ni mjumbe wa halmashauri, msaidizi wa katibu wa chama ni mwenezi, sio mwenyekiti. Kwa namna hiyo ndio maana hapa kuna bora viongozi, manake bora wapo tu, bora tu nifanye kikao, lakini kikao hakifanyiki kwa sababu wanachama niliowakusudia hawapo. Ndio bora hiyo viongozi. Na inawezekana katibu kafiliwa, lakini ana sababu maalum zilizomfanya asije kwenye kikao, kwa sababu nilipotoa agizo kuna vitu nimeagiza. Kimoja hapo nilitaka leo nije nihakiki wanachama wa UWT wa tawi hili, na siwezi kuwapata kama katibu wa tawi hayupo, maana yeye ndio ana daftari.
Ndiye mtendaji.
Lakini tunakokwenda kama tumebakisha miezi mitano, lazima tuhakiki madaftari yenu. Nafikiri katibu unajua yeye yenu yamekusanywa na yamekusanywa kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi.
Ndio, tumekusanya
Yakiletwa hayo tayari yalikwisha sainiwa, au hata kama hayakusainiwa lakini yana alama maalum, manake atakaye kuja inawezekana aingie kwenye uchaguzi au asiingie. Inawezekana aingie, pengine mnaweza mkaletwa mkaambiwa hapa una wanachama 500, wanachama kidogo, nendeni mkaongeze na 300. Lakini hawa waliokuwepo mwanzo wana umuhimu wa pekee, hawakuingia kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hiyo hata nami nilitaka nione daftari kwa sababu kuna sitofahamu ya wanachama wetu. Wewe katibu, inawezekana si una wanachama wangapi wote wote ndani ya tawi lako?
1229.
Ukija katibu wako kama wanafika 50, wakati una 1500, kawaida dunia inajionyesha kwamba wanawake na wanaume, wanawake wengi. Maana yake 1000 wangelikuwa wanawake na 500 wakawa wanaume. Lakini ukienda kwenye takwimu yetu huko huwaoni wanachama, na huwaoni kwa sababu ambazo wanajua wao wenyewe. Na ndio maana leo nikataka tukae kikao cha wanachama wote, lakini pia niangalie kuna changamoto gani mpaka wakawa wanashindwa kuongeza wanachama, kwa sababu wanachama wapo. Ukienda kwa katibu wako hata akikupa tu buku lake, wewe tafuta kadi tu waite. Kadi za UWT sio kama za chama. Za chama zina vipengele maalum, katibu, si ndio?
Ndio.
Lazima kwanza ujulikane kwamba huyu mwanachama Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuna ukaliwe vikao vya kuidhinishwa ile kadi yako kwamba uonekane huyu ndiye. Lakini UWT ukifika miaka 14 akithibitisha tu katibu kwamba huyu CCM, basi mnapewa kadi hata kama huna kadi ya chama. Kwa hiyo hakuna sababu kwamba iwe hamna. Kwa hiyo hata akitafuta kadi zake, akikutana na katibu, akimwambia tu katibu, mie nataka wanachama wangu kidogo, maana yake katibu lazima atamsaidia kwa kupitia lile daftari lake, kwa sababu akiingia kwenye daftari la chama huyu hakuna kipengele cha kumnyima kadi. Ni wewe tu kumhamasisha akachukua ile kadi, lakini hamna wanachama hawafiki 200, na kama hawafiki manake hatuna uwezo wa kufanya uchaguzi wa UWT wa tawi hili. Na ndiyo maana kabla ya kikao hichi, mwenyekiti, nilifanya ziara mimi kwa majimbo yangu yote matatu, lakini ndani ya tawi hili viongozi wa hapa hawakuja. Kwa hiyo hii ziara ninayofanya sasa hivi simalizi matawi 62 ya wilaya yetu, na kwenda ziara kwa yale matawi ambayo makorofi. Nikisema hivyo maanake hili tawi letu Nalo gumu, na ndio maana nikasema nashuka ili nije niwaone. Kwa leo itakuwa mara yangu ya pili. Niliwahi kushuka kuja hapa, kulikuwa kuna nafikiri sitofahamu, kuna mtoto kabakwa sijui wapi, lakini nilipita hapa na nikaona, tukaenda huku. Kwa hiyo nilitamani sana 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 nionane na katibu wa chama, na mwenyewe yupo na anaona. Niseme tu uhai wa chama ndani ya tawi hili hauko vizuri. Sasa nadhani kwa pamoja tunaweza tukasaidiana. Mimi nitapokea kwenu, mtaniambia nifanyeje ili mambo yaende, lakini kwa utangulizi kwamba hali sio shwari, haiwezekani kwamba tawi zima mnaitwa kwenye ziara na nyote hamuji, pengine anakuja mtu mmoja, yule mhusika mkuu katibu hayupo, wao anakwenda katibu na mwenyekiti. Ile kamati ya utekelezaji sijui iko wapi. Na katika watu waliokuwa na kipaumbele ni wao. Katika jumuiya zote nilikuwa naonana nao sana miezi 6 iliyopita kwa uchaguzi, na sionani nao kwamba hamjambo, naonana nao kwa namna gani, vipi. Kwa hiyo lengo la ziara yangu jamani leo ya kikazi maalum, na kazi yenyewe kuimarisha chama ndani ya tawi letu hili. Chama hakiko vizuri, sitaki niseme kwenye chama kukoje, katibu mwenyewe atakuwa anajua, lakini nasemea kwenye jumuiya tena ya UWT. Sijui vijana wakoje, lakini kama UWT iko hivi, maana niseme ukweli, ndani ya hizo jumuiya tatu UWT ndio inakuwa inaonekana, niseme tu ukweli. Sasa kama hiyo iko hivi, siamini kama kwenye vijana kuna jambo, na sidhani kama kwenye wazazi kuko vizuri. Kwa hiyo nimesema nije hapa tukumbushane, lakini tuelekezane, na nitachukua kutoka kwenu ili niende nikayafanyie kazi. Na kimtazamo nilivyoona, shida inaanzia kwa katibu. Katibu wako sina uhakika kwamba anakuletea muhtasari au haleti muhtasari, lakini kwangu mie naambiwa vikao vinafanyika. Anayethibitisha kwamba vikao vinafanyika ni katibu wa tawi, maana vikao vyote vya tawi wewe unahusika, na kusudia katibu wa tawi wa chama, vikao vya jumuiya vyote anaingia. Sasa sidhani kwa maelezo haya kama kweli vikao vinafanyika. Tuumize kichwa, tuangalie hichi chama chetu kinaenda wapi, kama kule ndo tunategemea kuko vile. Na nani wa kukisemea Chama cha Mapinduzi? Ni sie ndio tunaofaidika na matunda. Kama sijafaidika mimi, atafaidika mwanangu, kama si mwanangu, mjukuu wangu. Hakuna asiofaidika na matunda ya Chama cha Mapinduzi. Sisemei kwenye ajira, sisemei kwengine, lakini hichi kitendo huko kwa hadi kunakoitwa sijui kichakabundi, kama unafika kwa miguu na huulizi, tumeranda kote. Tena mimi kifua kipana na randa na nguo zangu za CCM. Basi tuseme ndio matunda yenyewe. Zamani urandi tukiogopa, kweli si kweli? Sasa kwa nini chama hatukisemei? Na ili hichi chama manake kikue, tuseme kwa kweli, na watu wa kusema, achana na wanachama oye, ni sisi viongozi. Sisi viongozi ndio kwenda kusema vizuri, lakini kama kuna sitofahamu ndogo ndogo, maana tumetoka kwenye uchaguzi, inawezekana huko kama watu walikwaruzana kidogo tu kwenye uchaguzi, basi tusameheane, ndio uchaguzi umeisha. Tusameheane, tuondoke hatua moja twende hatua nyingine, tufanye kazi za chama. Tukubaliane kabisa, na hili nafikiri tunaoitana tushaambizana, uchaguzi umeisha, alioshinda kashinda, aliyokosa sio riski yake. Huwezi kwenda kama Mungu hajataka. Lazima unachokitaka wewe huwezi kupata, isipokuwa anachotaka Mungu ndio utapata. Kwa hiyo kama mtu wako hakushinda leo, atashinda kesho, lakini chama kiendelee. Na ndio maana baada ya uchaguzi tunavunja makundi, tunafanya kazi. Sasa sisi hatujui hapa kwetu kama bado kuna makundi, hatujui hapa kwetu kwamba kuna watu wamekerwa, hatujui nini, lakini Chama cha Mapinduzi ndani ya tawi hili hakiko salama. Na nizungumze ukweli, katika shehia zote, hata hii inatisha. Kwa nini inatisha? Ukienda Uzini tofauti katibu na hapa. Uzini kama kuna ACT watatu, basi CCM 500. Huku wapo tunajuana, hata kwenye mambo ya namna gani vipi tunazidiwa. Lazima tutazidiwa kwa sababu huu mji wageni wengi, na mgeni anaokuja sasa hivi anatoka kisiwa cha pili, anatoka kwingine. Akifika tu kwanza we muangalie, lazima kama ana ya CCM kadi, basi ujue na ya upinzani anayo. Tofauti na kule kwa wenzetu. Ndio maana huku kwetu tukutizame sana, kama kazi tunafanya jitihada tuzidishe, ili hata wale wenzetu hata kama wako wengi, na sidhani kama watakuwa wao wengi, lakini waone kwamba Chama cha Mapinduzi.